What's important to remember
Kitu cha msingi cha kukumbuka
is that you personally are responsible
kwamba wewe mwenyewe unawajibika
for 6 billion people.
kwa watu bilioni 6.
The Bible says, in the last days,
Biblia inasema katika siku za mwisho
I will pour out my spirit on all flesh.
nitamwaga roho wangu kwa watu wote,
Old men shall see visions,
na wana wenu na watu wenu wataona maono,
and young men shall dream dreams.
na vijana wenu wataota ndoto.
This is the time of the year, or the time in the centuries of God,
Kwa hiyo hii ni wakati au ni miaka ambayo ni ya Mungu,
where he, since Acts chapter 2,
ambapo anasema katika ile Matendo sura ya 2
the Holy Spirit of God came down.
kwamba Roho Mtakatifu alishuka chini
He inhabited all of the people in the upper room.
na akawajaza wale watu wote waliokuwa wamekusanyika.
And since that day,
Na tangu siku hiyo
he has moved from one heart to the next,
alikuwa akitembea kutoka roho moja kwenda roho nyingine,
from the voice of one man to the next,
kutoka katika sauti ya mtu mmoja kwenda sauti ya mtu mwingine, na ujumbe ule ule,
with the same message. Go into all the world
na kwenda katika ulimwengu wote
and turn men into disciples of Jesus Christ.
na kuwabadilisha watu na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
You are responsible,
Kwa hiyo unawajibika,
but the way you do it is personal.
lakini kwa jinsi unavyofanya ni ya kwako binafsi.
The first person who you find who will follow you,
Yule mtu wa kwanza ambaye utampata, ambaye atakufuata,
as you say to him, follow me as I follow Christ,
ambaye utamwambia kwamba nifuate kama jinsi ambavyo mimi namfuata Kristo,
you must affirm that person.
ni lazima uwe na uhakika na huyo mtu.
You must say to that man
Ni lazima useme hivi kwa huyo mtu
that he is more important in the process than you are.
kwamba yeye ni muhimu katika mchakato huo kuliko wewe,
Because this message of the gospel
kwa sababu huu ujumbe wa Injili
is just one generation from extinction,
ni kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine kijacho.
unless we all take it seriously.
Na itakuwa hivyo ni kama sisi sote tutaichukua kwa uzito zaidi.
So I encourage you
Kwa hiyo ninawatia moyo
to turn and look at whoever is following you,
kugeuka na kuangalia yeyote yule ambaye anakufuata,
because they are already there.
kwa sababu tayari wako hapo.
You may be going in the wrong direction,
Unaweza labda ukawa unaenda katika mtazamo ambao sio halisi,
but you are attractive,
lakini wewe una mvuto
and you will attract followers,
na utawavuta watu wengi wakufuate,
but you are responsible for them.
lakini unawajibika kwa ajili yao.
The Bible says this, it would be better for you to tie a millstone around your neck
Inasema itakuwa ni vyepesi kwako kufungiwa jiwe shingoni
and throw it in the deepest part of the sea
na kutupwa ndani ya bahari au maji mengi,
than for you to offend one of the least of his followers.
kuliko wewe kumpoteza mmoja kati ya wale ambao Baba alikupa.
So we must be concerned about the followers.
Kwa hiyo ni lazima tuwe tunawajibika juu ya hao watu ambao wanatufuata,
We only have the rest of our lives.
kwa sababu hawa tunao tu kwa sababu ya maisha yetu tulionayo hapa duniani.
This will cost you all of your life,
Lakini hii itakugharimu kwa maisha yako yote,
but you will not get out of life alive anyway.
na hautaweza kutoka labda ukiwa salama kwenye maisha yako.
So invest your life.
Kwa hiyo wekeza katika maisha yako,
Don't waste your life.
usipoteze maisha yako.
I was riding in the car in Nairobi,
Nilikuwa naendesha gari kule Nairobi,
and the driver of the matatu,
na yule dereva wa daladala
he says when an old man dies,
akasema kwamba mtu wa umri au mzee anapokufa
without sharing what he has learned in life
bila kushirikisha wengine yale aliyojifunza kwenye maisha yake,
with a younger man,
na vijana ambao bado ni vijana,
it's like burning down a library.
ni sawasawa na kuchoma Library kubwa,
Because the value of your life,
kwa sababu thamani ya maisha yako,
the things that God has taught you,
mambo ambayo Mungu amekuambia,
you are responsible to teach someone else.
unawajibika kumfundisha mtu mmoja.
And I'll only remind you that if they are already following,
Na nitawakumbusha kama tayari kuna watu wanawafuata
then they need to hear you say Jesus' name.
na wanatamani kusikia kwamba ukiwaambia kwamba Yesu ni Baba,
They need to hear you say what God is doing in your life.
na wanatamani kusikia yale ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yako,
And then you hold them responsible
na wajue kuwa na wao pia wanawajibika
for what he will do in their lives.
mambo ambayo pia Mungu atafanya kwenye maisha yao.
There are four letters,
Na kuna hatua nne.
four words that start with the letter P in English.
Hatua ya kwanza inaanza na neno P katika Kiingereza,
And they are the key to making disciples.
na hii ni kama ufunguo wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
The first letter is for the word presence.
Ile herufi ya kwanza P ina maana ya uwepo, presence.
You have to be face to face sometime with the person that you are discipling.
Ni lazima wakati mwingine uwe na hatua ya kwanza ya kwenda uso kwa uso wa kukutana na mtu ambaye unamfanya kuwa mwanafunzi.
The next letter,
Na herufi ya pili,
the next word for P is prayer.
na herufi ya pili ya P ni maombi, prayer.
So you have to pray intelligently about this person. You must pray for the things that you know are going on in their lives.
Kwa hiyo lazima umuombee kwa undani zaidi na uombee maisha yake yote na mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yake.
The next word is proxy.
Na pia tatu ni kutenda.
Proxy means you would place your disciple in the presence of others who would be good for them.
Na kutenda kunamaanisha kwamba utatenda kama wewe mfuasi ili kuwafanya wengine wawe wafuasi kutokana na matendo ambao wanayaona unayatenda.
The example is the book of Philemon in the Bible.
Mfano ni katika kitabu cha Filemoni katika Biblia.
Paul sent a man named Onesimus back to Philemon.
Paulo alimtuma Onesimo ili aende amtafute Filemoni.
Onesimus was a runaway slave,
Lakini Onesimo alikuwa amekimbia kama mtumwa.
but he became saved when he met Paul.
Lakini akaokolewa alipokutana na Paulo.
Paul discipled him.
Na Paulo akamfanya kuwa mwanafunzi.
And then Paul sent him back to Philemon with a message.
Na Paulo akamtuma arudi kule kwa Filemoni pamoja na ujumbe.
I am sending Onesimus to you so that you can treat him not like a slave,
Akatuma ujumbe kwamba ninamtuma kwenu huyu kwamba msimchukulie tena kama mtumwa,
but as a brother.
lakini mchukulie kama ndugu.
And not just a brother.
Na sio tu ndugu,
Love him like you would love me.
lakini mpendeni kama mlivyonipenda mimi.
And so what we have in that story,
Kwa hiyo kile ambacho tunacho katika habari hii,
as Paul closes out the book of Philemon,
wakati Paulo anamalizia kuandika kitabu cha Filemoni,
he gives you the name of 5 people,
alitoa majina ya watu watano
all from different walks of life, all from different races.
ambao walikuwa wana kazi mbalimbali na walikuwa wana aina mbalimbali za maisha.
So our team must be multicultural.
Kwa hiyo timu zetu lazima ziwe ni zaidi ya tamaduni na desturi na mila tulizonazo.
Our team must be international.
Timu zetu lazima ziwe ni timu za kimataifa,
Because what God is doing is in the world, not just in your neighborhood.
kwa sababu kile Mungu anachofanya ni katika ulimwengu wote na si tu kwa jirani yako.
So we begin in our neighborhood.
Kwa hiyo tunaanzia na majirani zetu, tunaanzia na familia zetu,
We begin in our families. We begin with our sons.
lakini tunaanzia na watoto wetu.
If your son does not know that you are a believer in Jesus,
Kama watoto wako hawajui kwamba wewe ni muamini katika Yesu Kristo,
and he can prove it by the way that he sees you live,
na wanaweza kuyathibitisha hayo kwa jinsi ambavyo wewe unaishi,
then you need to read the Bible a little bit more.
basi unahitaji kusoma Biblia tena zaidi,
Because out of your mouth should come the words of Scripture.
kwa sababu ndani ya kinywa chako lazima yatoke maneno ya maandiko.
I appreciate you listening to me.
Ninashukuru kwamba mnanisikiliza.
We've been here a long time.
Tumekuwa hapa kwa muda mrefu,
But I know in Africa, a long time is a relative situation.
lakini najua katika Afrika muda mrefu wakati mwingine ni muda ambao kama mahusiano ya muda mrefu mwingi.
Yeah, I heard Leonard say Americans have watches
Nilisikia Leonard akisema kwamba Wamarekani wana saa
and Africans have time.
na wa Afrika wana muda.
So thank you.
Asanteni sana.